Bana, nimeona comment ya Majay Majizo, mmiliki wa kituo cha EFM, na amezungumza maoni yake kuhusiana na show za Diamond Platnumz zinazoendelea huko Uingereza. Na kupitia show ya London, Majay ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mengi, lakini kubwa zaidi akisisitiza kwamba wasanii watambue kwamba Diamond ndio tobo lao. Kwa hiyo wanatakiwa kuiga mfano wake na pia kufuata mawazo yake ambayo anayafanya na njia zake ili kuweza kutoboa kwenye industry ya kimataifa, na maanisha Bongo Flava to the world. So ilikuwa ni comment positive sana kutoka kwa Majay ambaye ni mmiliki pia wa Jesus Sound ambayo ina trend sasa hivi. Sound system ambazo nafikiri ni zile kama radio fulani za Bluetooth na speaker fulani ambazo ni za kinyama zaidi za kuconnect na devices mbalimbali ili kuweza kupata music nzuri. Of course ni nzuri sana Jesus Sound. Kwa hiyo amejipambanua pia kwa kiasi hicho ambacho ameweza yeye. Lakini Majay hapo awali ilionekana kama wana tofauti na Diamond kwa sababu ya competition za media na vitu vingine, kwa sababu amekuwa akichukua watangazaji Wasafi na Wasafi wamekuwa wakichukua watangazaji mahiri nguli kutoka EFM akiwemo Maulidi Kitenge, yule jamaa anaitwa Gerald Hando, lakini pia yule mshikaji anaitwa Musa Kipanya pia alikuwa EFM, lakini yule nani pia anaitwa John Joe alitoka Wasafi akaelekea kituo cha EFM, lakini pia Masanja Mkandamizaji na crew yake ambao walikuwa wanaendesha kipindi kile cha Jumapili cha Wasafi Sunday Worship. Wao wenyewe walitimkia kule EFM kutokea Wasafi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kama mzozano kwamba Majay na Diamond hawako sawa na vitu vingine kama hivyo, lakini Majay kwa kuonesha ukomavu wake na kuonesha kwamba hawana tatizo na Diamond ameweza kuandika vitu positive kuhusiana na show hiyo ya Diamond Platnumz. Unazungumziaje comment hii ya Majay, lakini pia show ambayo Diamond ameifanya kule jijini London nchini Uingereza? Hapa ni NTV, usiache kusubscribe pamoja na kucomment.